Akaona maadui kama 30 wakiwa mbele yake, ndipo alitoa usongo wake akajifunga vizuri. Maadui wakawa wanaanza kutafuta, ndipo akaanza kuwanyatia. Akainama na chini kwa ajili ya kuklo, akawa na claw. Ghafla simu ikawa inaita, anawacheki maadui kwa mbali, wana hahaha kumtafuta. Ndipo akachukua simu.
Datifa, hivi namuona kaka muda sio mrefu alikuwa mzima kabisa, lakini sasa hivi sijui hata kimemkuta nini.
We, kwani unamfahamu? Mbona anaonekana chizi? Tena chizi wa muda mrefu.
Hapana dada, niamini mimi, yule alikuwa mzima namjua.
Ah, ama kweli kabla hujafa hujaumbika.
Zindagi meri ja mera hai tum pyas kar kao kuch kuch hota hai kaho na ho pyar hai nahi. Akarudisha simu, akaona wamemshitukia. Kamtazama farasi wake, katulia. Ndipo akaanza kumchukua farasi wake. Farasi kwa mara ya kwanza kana msumbua. Hey, Osman Bey hapa.
Sasa kwa nini unanilazimisha turudi nyumbani wakati nimekwambia niko sawa? Mimi niko vizuri tu na naweza kutembea. Sasa kwa nini unanichukulia kama mimi mgonjwa wakati mimi mzima?
Hapana mama, mimi sio kama nakulazimisha, lakini mpaka hapa inaonekana kabisa kwamba ni mkosi tuliopata. Haiwezekani tu tunaenda kumtibia mgonjwa mama, alafu katikati ya safari tunapata matatizo kama tuliyopata. Mimi binafsi naona kama twende nyumbani kwanza, tujipange upya.
Mimi nakuelewa sana binti yangu, lakini nawezaje kuhimili hii hali? Hali ya kuwa mtoto wangu hajitambui, hajielewi kule nyumbani. Napata wapi nguvu hizo za kurudi nyumbani? Ni bora tupambane tu kwa hali na mali, ili mradi tu mwanangu apone.
Ni kweli mama unachokisema, na ndio maana mpaka sasa mimi niko hapa na wewe kupambana na kuhakikisha Gozi anarudi kwenye hali yake. Kwa hiyo ninavyosema turudi nyumbani, sina maana tunaenda kukaa na kubweteka. Kule kuna mtu ambaye mimi taarifa zake nishazipata. Ni mganga mzuri na ni mashuhuri pia, na isitoshe hayuko mbali kama huku ambako tulikuwa tunaelekea. Kwa hiyo mama, nilikuwa naona turudi kwanza nyumbani, nikatafute mawasiliano yake, tukae chini niwasiliane naye alafu tutakwenda.
Basi sawa, wewe unavyokwenda huko, ngoja mimi nikamwangalie mwanangu hali yake. Ukishafanikiwa mwanangu, utaniambia.
Sawa mama, nimekuelewa.
Tula sada sister, mbona kama hivyo? Wewe unisikilize mimi nikupangilie ndosi. Mbona kama hivyo nagwaya sasa?
Shenzo sitaki. Na kujua vizuri sana wewe. Haujawahi kuwa na kitu chochote kile cha maana cha kuzungumza na mimi. Kwa kabla sijavurugana na wewe, naomba kiustaarabu tu toka nyumbani kwangu.
Sister, sometimes unaona mimi ni yule yule. Lakini kuna muda mambo yanabadilika, si unajua? Wewe tula. Kwa sababu hivi vitu mimi ninavyotaka kukwambia ni kwa faida yako. Mimi nataka nikupe madini ujue.
Itakuwa maajabu leo wewe kuzungumza kitu cha maana. Haya, niambie una kitu gani?
Yaani hapa mchongo ni kuhusu nani bwana Shemu sijui mwamu. Huyo mzazi mwenzio huyo.
Nani? Unamzungumzia Baba Jude au?
Ndo huyo huyo. Sasa nafikiri nani mwingine? Unajua mimi mazingira ni kuwa nakuja huko mtaani kuja kucheki mazingira ya masosi, si unajua? Lakini kabla sijafika kwenye pembe namuona kwa mbali huwa anafanya urogi.
Mixa ushirikina ninavyokuambia, yani anaruka ruka mara mwage mwage hivi vimaji, si unajua, mara rushe rushe hivi, one time alikuwa anakata mpaka mauno. Oya, nimemkodoa mimi kwa macho yangu mawili ninavyokuambia da sister.
Unasemaje? Umemwona na mwaga dawa? Hivi Shenzo, unachokizungumza una hakika nacho au unalopoka tu wewe?
Sijui unanichukuliaje rafiki yangu. Yaani mimi unavyoniona hapa toka asubuhi sijavuta chochote. Si unajua? Kwa ninavyoongea hapa maanake ni kuunderstand. Na mimi niliweka kabisa kwamba hapa mimi sivuti mpaka nije niongee na sister nimkodolee mambo yote niliyoyaona. Si unajua? Lakini ndo hivyo. Mimi nimekusanua. Si unajua? Kwa akili kumkichwa. Na yule anavyoonekana lengo la kumwaga dawa yule anakutaka ule ujue. Si unajua? Kashaona ile mtoto kandie mtoto kafa, anakuja na mwaga mwaga dawa tena ili mradi akuteke kisaikolojia. Yule anakupenda ujue da sister. Kwa hiyo wewe sanuka, kutoka na mimi mwenyewe mchongo nishaushtukia. Ah, ila kama nyewe mnapendana baridi tu. Siwezi ngatia neno hapo.
Hivi Baba Juda ananitafuta nini mimi? Mara kwanza amenipa ujauzito akanitelekeza. Mtoto nimemlea peke yangu mpaka amekua. Kamtaka mtoto wake nikampatia. Kakaa naye mpaka kafia katika mikono yake. Lakini cha ajabu alivyokuwa na roho mbaya yule mzee. Kamtelekeza mtoto mpaka na kaburi lake akashindwa hata kulijengea. Leo anakuja na dawa zake anamwaga eti mimi nimpende. Mimi nimpende tena. Labda sio mimi mtoto wa Kingoni mjukuu wa mzee Mchimbi. Hey, nitamfuata huko huko nyumbani kwake, naenda na mchamba na mwashia moto asubuhi mpaka jioni.
Habari ndo hiyo. Mimi nishakupa exclusive. Si unajua? Kwa hiyo kimazingira inabidi unisikilize na mimi habari zangu. Sikia sister. Kimazingira mimi nishaongea na dalali, kwa hapa kilichobaki ni yeye tu kuja kukagua eneo ili mradi tuuze mchongo, kila mtu afe na chake. Wewe unasemaje hapo?
Wewe Shenzo, wewe Shenzo, wewe umeanza vizuri hapa. Umekuja na mada moja nzuri sana, nikakaa nikakusikiza, nikajua kakangu una cha umuhimu cha kuzungumza. Umeanza ujinga wako, si ndio eh? Hebu nitokee hapa nyumbani kwangu. Toka!
Sana manini sada sister. Mimi mbona habari zako nimekupangilia fuile umefurahia. Lakini habari zangu mimi leo nazima kideo au sio?
Wanda, mimi na imani una uwezo wa kunisaidia. Kwa nini usinisaidie nikatoka katika hii hali? Naumia na nateseka sana. Tafadhali naomba unisaidie.
Ni kweli ninao uwezo wa kukusaidia kama unavyosema, lakini siwezi kwa sababu wewe ni mjeuri sana. Maana haiwezekani kitu ambacho nakugaia mimi uende ukakigawe kwa mwanamke mwingine. Hizo si dharau?
Wanda, ni mwanamke gani huyo ambaye mimi niweza kumpatia kile kidude?
Unajua Gozi, na wala sina sababu ya kukwambia ni nani, na hicho kinachoendelea kwako ndicho unachostahili.
Please Wanda, naomba unisaidie. Naomba unisaidie Wanda, nateseka.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana Kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa. Bila pesa huwezi heshimiwa jamani. Pesa inashika sheria.
Unanipotezea muda, hebu ongea basi niondoke.
Bila pesa huwezi heshimiwa.
Sawa. Samahani, dhumuni langu la kukuita nilikuwa nahitaji nikuombe radhi kwa kile kilichotokea, na pia kama unavyoelewa hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu, na pale mtu unapojua umefanya kosa na ukatambua ni kosa, sio vibaya kama utarudi nyuma na kuweza kuomba msamaha kwa yote uliyomkosea. Ila tu kusema ukweli, mpenzi wangu, mimi kuishi bila wewe mimi nashindwa. Mimi nimekuzoea na bado nahitaji sana uwepo wako katika maisha yangu. Kwa hiyo tafadhali, nahitaji msamaha wako.
Sabi, labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi nilikuwa nakupenda sana wewe, lakini nahisi labda Mungu ameamua kunionyesha kuwa wewe ni mtu aina gani, na ninapofanya maamuzi ya kuachana na wewe haimaanishi kuwa sikupendi, ila sifikirii na sihitaji kuwa na mwanamke mshirikina kama wewe, maana unaonekana umezoea wewe. Japokuwa sina uhakika kwa kile ulichokuwa unakifanya, kama ulikuwa unaniroga mimi ama mtu mwingine. Sasa kabla hayo hayajaja kutokea, naomba kila mtu afate maisha yake. Na kingine, iwe mwanzo na mwisho kuniitia mambo yako kipumbavu.
Oya, vipi hapo familia?
Safi tu.
Da. Sema ujue dokta, mimi nimezoea kuona hospitali tu. Lakini leo naona ile kitani kwangu. Vipi? Kwema?
Kwema tu. Lakini pia hata mimi ni mtaani kwangu huko.
Ah, basi ubaridi hapo wenyewe.
Okay, poa.
Vipi hapo mwamu?
Poa tu Shemsi wewe.
Naona umebongoa nini ile mixer unaokota madini au sio? Okay, sikia. Mimi hayo yanihusu. Sema nini? Unajua unanikazia sana kwa mdogo wako Ishki. Yaani moja kwa moja ni nikikuangalia wewe ndo unaleta kikwazo. Kutokana na nini mwenyewe siku ile nilikuelewa sana pointi zako ulizoziongea. Sometime nakuona unapita mtaani kwangu, si unajua. Alafu mimi jana nilikuwa na ngadu. Kimazingira kwa kukodoa akasema oa vipi tunashinda, nikaamba tula. Huyo mwamu wangu, si unajua. Dakika za mwisho mimi nakuona unabongoa ile unaokota changa, lakini mimi najua unapambania kombe, si unajua. Alafu yule mimi mwanangu kindaki ndaki, yani usilolijua wewe sasa. Si unaelewa? Asa wewe unakaza kwa mdogo wako unajikuta ile kidudu mtu baridi. Mimi niloliona nalimwaga hadharani.
Ah, shemeji yangu yani mi labda tu nikuondoe shaka. Unajua ulipotoka tu siku ile, mimi moyo wangu ulitokea kukubali sana, nikasema ni wewe mbona unafaa kuwa shemeji yangu? Yaani mimi sina baya na wewe. Unahisi shemeji yangu. Yaani na hata nikitoka hapa mdogo wangu nampata kilo safi kabisa, tena naenda kumpa swaga. Yaani wewe shemeji wewe uniamini mimi jamani. Basi kuanzia leo mimi na wewe ni marafiki jamani.
Au sio? Tutaona. Zingua mimi nilipue mabomu haya hapa.
Mama samahani.
Vipi mwanangu? Kwema? Maana nina haraka hapa.
Kwema. Hata hivyo ninachohitaji kuongea na wewe ni kwa faida yako. Kama hutojali, tupa hiyo dawa ambayo unayo kwenye mkoba wako, maana sio salama.
Dawa? Wewe ni nani? Na umejuaje kama kwenye pochi yangu kuna dawa?
Najua kama umetoka kwa mganga na ndo amekupatia hiyo dawa ili ukamsaidie mwanao. Lakini huyo huyo mganga ndo alosababisha hilo tatizo. Kwa hiyo haitosaidia chochote. Na kama utasubutu kumpelekea, utakuwa umemwangamiza mwenyewe kwa mikono yako.
Mpaka anajua anayeumwa ni mtoto wangu. Inaonekana kuna kitu anakijua. Acha nimsikilize, nisimdharau. Sawa mwanangu, unaweza ukawa unaongea hicho kitu kikawa cha ukweli, lakini wewe ni nani na kwa nini unajua yote haya?
Sidhani kama kuna umuhimu wa kujua mimi ni nani kwa sasa na nimeyajuaje hayo. Ila kama unataka kumsaidia mwanao, zingatia ninachokwambia. Unatakiwa utafute ushanga alikuwa anavaa katika mkono wake, na hiyo ndio tiba pekee ya mwanao.
Shanga? Sasa hiyo shanga mimi ndaikuta wapi? Na isitoshe mtoto wangu yuko nyumbani amelala, hajui anayeingia wala anayetoka. Sasa mimi ndaijuaje jamani?
Fanya hicho nilichokuelekeza, itakusaidia.
Hivi Majude, wewe una nini wewe? Mbona unagonga geti kama kuna vita wewe? Yaani kila siku uishui visa wewe. Haya, unaweza kuniambia kuna kitu gani kimekuleta hapa?
Yaani unavyojifanyisha, utazani hujui kinachoendelea. Haya, naomba uniambie, ulikuja kufanya nini nyumbani kwangu leo?
Unaona sio puuzi unaozungumza hapa sasa? Eh? Yaani mimi nikujibu maswali yako wewe baadaye uzungumze kilichokuleta kutoka kwenu? Eh? Mimi nimekuja lini nyumbani kwako wewe? Sikiliza nikwambie wewe. Mimi siku ya leo tangia asubuhi mpaka sasa hivi sijatoka hapa na wala sijafika nyumbani kwako. Haya, hebu niambie, ni kitu gani kimekuleta hapa?
We baba, habari zako zote ninazo. Yaani data zako zote ziko hapa. Nimeambiwa kila kitu kinachokuhusu wewe. Ujaje nyumbani kumwaga dawa leo? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi ndo Mama Judy, mtoto wa Mzee Mchimbi, mtoto wa Kingoni. Nimetoka kwetu nimeaga. Kama ulikuja nyumbani kwangu na uchawi wako, eti kuniwangia ili unipate. Baba, andika umenoa. Hunipati. Mimi silogeki mchana wala silogeki usiku. Yaani ukinikamata mimi wa moto. Uniwezi kabisa. Kwanza, wewe ulinitelekeza mwenyewe nilivyokuwa mjamzito. Mwisho wa siku ukaja kumchukua mwana kipindi kashakuwa mkubwa. Na hata alipokufa ukatelekeza mpaka kaburi lake. Alafu leo unakuja na dawa zako mimi nikupende, mimi nikupende mimi wewe. Eh? Hata uniroge vipi? Mwaga dawa unavyojua kumwaga. Mimi kurudiana na wewe sahau. Kawape taarifa na uache wenzio.
Ina maana makelele yote hayo hajajua hata kinachoendelea. Ila sio mbaya. Kama fikira zake ndo zinampeleka huko kwenye mapenzi. Hamna shida.
Kiukweli haya mambo mimi yananichanganya. Kila ninavyofanya bidii ili mtoto wangu apone, lakini mambo ndio yanazidi kuharibika.
Inafika wakati paka sielewi kitu gani kinachoendelea.
Mama, mimi nilitegemea kukuona hapo labda unanipa habari njema kwamba umempelekea Gozi dawa na amepona. Sasa kama kuna habari zinakuchanganya, nini kimetokea? Mama, mbona unanitisha?
Hata mimi mwanangu nilielewa hivyo hivyo. Lakini wakati narudi nyumbani kumpelekea dawa Gozi, kuna dada nilikutana naye akaniambia nitupe hizo dawa, haziwezi kumsaidia zaidi ya kumwangamiza. Na akasema kitu pekee kinachoweza kumsaidia Gozi ni ushanga aliokuwa amevaa mkononi. Hasa mimi ushanga ndaukuta wapi? Na sijui hata ushanga ni wa namna gani, Mungu wangu. Hicho ndio kinachonichanganya sana binti yangu. Na ndio maana nimekuja huku nije nikuulize binti yangu, labda we ushaimuona nao Gozi huo ushanga mkononi. Nancy, mbona umekaa kimya na unijibu?
Mama, huo ushanga wa kuvaa mkononi alokuwa anauvaa Gozi, mimi ninao. Naomba nisamehe sana mama. Na huenda mimi ndo nikawa chanzo mpaka sasa Gozi anateseka hivyo. Lakini sikujua kama kile kidude kina maana hiyo. Naomba unisamehe sana mama.
We Nancy, kwa hiyo unayo hiyo shanga ambayo naweza nikampelekea Gozi akapona? Kwa hiyo sijali mwanangu, huu sio wakati wa kulaumiana kwamba nani amekosa, nani hajakosa. Naomba kanichukulie tu hiyo shanga mwanangu nikamtibie mwanangu. Nenda binti yangu, kanichukulie.
Sawa mama. Basi ngoja mimi nikakuchukulie ndani.
Oya bi mkubwa. Tula. Yaani tulia kabla sijakupiga panga la shingo. Si umeelewa? Haya sikia. Leo na haraka kinoma noma yani. Afu sipendi makelele, leo naumwa. Kwa hiyo chap chap hapo. Unashangaa nini bi mkubwa? Nipe vitu vyangu nijikatae. Mimi sipendi shari ujue.
Inanitenga na marafiki. Hiyo ni pesa, umenifunza mengi. Unaleta furaha, maumivu kara wewe. Wewe pesa wapatikana wapi? Ndiyo inayonitesa na kuninyima utu.